Ametisha sana, anaitwa Salha featuring Udo. Udo ni miongoni mwa ngoma ambazo kiukweli huwa natamani kutazama kwenye TV muda wote, mambo ambayo yamefanyika mule ndani. Unajua ukienda kwenye sherehe au kwa sisi ambao tunahudhuria misiba tofauti tofauti, swala
Kufinya
ndo kitu cha msingi sana. Kule sisi ndo, kwa mfano kama kwenye msiba tunasema kule ndo kuzika, yaani kuufinya ule ndo umezika.
Ndo umezika.
Na ukienda kwenye sherehe hakikisha zile sahani zile plate zinazopita pita
Kwenye msiba umeuzika, kwenye sherehe nini inakuwa manake?
Vile vile Umeufurahia.
Umeufurahia. Okay, hapo sawa. Maana sio unaongea upande mmoja, malizia na upande wa pili.
Kwa sisi ambao tumekulia Temeke tunajua hizo.
Sawa. Mtoto TMK.
TMK kata 14 Mtamkamba, Lusende kidogo. Anaelewa huyo mama. Sawa vipi?
Safi.
Mzima?
Sana.
Alhamdulillah, asante.
Mambo yanakwendaje? Sawa, unajua nilikuwa nakuona tu kwenye TV.
Alhamdulillah.
Ila wewe mzuri.
Kweli? Asante.
Hongera sana. Mama yake na Radhina.
Tumeanza kumekucha.
Asante.
Mama Radhina.
Mama Radhina. Hongera sana, unajitunza.
Asante.
Sisi. Kichaa amekabidhiwa rungu leo. Unalo sana.
Kia Mungu.
Mambo mengine vipi?
Alhamdulillah.
Karibu sana kwenye showcase.
Asante, nimefurahi sana.
Tumefurahi kukupata kwa sababu last time tulipishana time na nini, mambo yakawa mengi sana. Salha Hamid tumekufahamu miaka mingi iliyopita, kama takriban miaka 8 10 hivi. Wakati upo na mumeo Hama Q. Unaelewa? Mlikuwa mnafanya kazi pamoja na mi wimbo ambao nilifanya nikufahamu ni ule kupendana, sio sana?
Wapenda nao.
Wapenda nao, wapenda nao.
Wapenda nao.
Pale ndo nilianza kumjua Salha na Hama Q. Ingawa Hama Q ni generation yangu mimi nilimjua before.
Before,
Kuanzia huko nyuma kipindi hicho wewe humjui Hama Q.
Na mimi yangu ni sawa generation.
Wewe generation yako ni sawa.
Kwa tumegawana, sio mbaya.
Tumegawana. Kwa mimi niko upande wa Hama Q.
Mimi niko upande wa Salha. Kwa maswali mengine mimi nitakuwa nayajibu kabla hayajajibu.
Sawa, mimi ndo meneja wa Salha pia. Sawa, ulijiingiza vipi kwenye muziki wa taarab?
Mimi kwanza nilikuwa sijui kama anaweza kuja kuwa mwimbaji.
Okay.
Nilikuwa napenda sana sanaa ya maigizo. Nimecheza hizi sanaa za maigizo hizi za CCM hizi. Zile za kwenye za wilaya kata zile.
Okay.
Vibisa, vile.
Vibisa,
Kipindi cha mwembamba sasa hivi bonge hivi. Kwa hiyo nimeanzia huko. Mimi mwenyewe nilikuwa najua nitakuja kutoka kwenye sanaa ya maigizo.
Okay.
Ni sanaa ambayo naipenda sana.
Okay.
Yaani ndoto yangu ilikuwa huko, lakini kuna kaka mmoja anaitwa Mbaraka Albera. Yeye ndo alikuja akanambia, Salha unaweza kuimba sauti yako. Tena nakumbuka siku ananiambia hivyo, niko na rafiki zangu kina Zalimuni, kina Adija wa mitaani, kwa watoto ambao tumekuwa wote pamoja.
Pamoja,
Wakawa wananicheka. Huyu anavyoongea hivi.
Ataimbaje?
Ai, ye, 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 ye.
Ataimba saa ngapi, ataongea saa ngapi?
Yani kwanza sauti yake mbaya. Yani alikuwa ananiambia nikiongea, jamani nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Radi linapita. Yani walikuwa wananiambia hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa naamini sauti yangu mimi ni mbaya. Yani ilikuwa nimejengeka hivyo. Naamini kwamba sauti yangu ni mbaya. Naambia mimi Baraka kuimba siwezi. Akasema sasa nawakusanya wote. Kwa hiyo akatukusanya wasichana wote pale mtaani. Tulikuwa na tabia kila saa 10 tunacheza rede.
Mtaa gani hapo kipindi hicho?
Makutano, Mabibo Makutano.
Mabibo Makutano. Kwa umekulia Mabibo. Okay.
Mimi nimekulia Mabibo Makutano. Sasa ikawa natukusanya pale jioni tunacheza rede. Akasema sasa mambo ya rede acheni. Kila siku saa 10 njoeni mazoezini. Kwa hiyo kuna mama mmoja nakumbuka alikuwa anaitwa Maraya, ndio tulikuwa tunafanya mazoezi sitting room kwake.
Okay.
Kwa hiyo akawa anatuita pale anatuimbisha. Lakini mwisho wa siku watu wote wakawa hawaji, yani wakaanza kupungua mmoja mmoja.
Mmoja baada ya mmoja.
Nikajikuta niko peke yangu ndo ambaye nahudhuria mazoezini.
Mazoezi,
Akaniambia, Salha, sasa hii ndio safari yako. Mimi sasa tunajua watu wa Swahilini tunaonaga
Unaona, kweli,
Apotezea muda huyu. Nacheza rede mie nije kukesha kuimba.
Naomba kwanza mimi siwezi bwana. Unaweza. Kwa hiyo akanimezesha baadhi ya nyimbo za Dar Modern, kipindi kwa Dar Modern Taarab ndio inaanza, alafu ilikuwa inachukua wasanii chipukizi ambao hawajawahi kuimba sehemu yoyote. Yaani ilikuwa ndio inatengeneza kama ni shule.
Okay.
Kwa hiyo akanichukua akanipeleka. Nakumbuka nilivyoenda kulikuwa na dada mmoja alikuwa anaimba segere. Alafu kulikuwa na mimi, kulikuwa na marehemu Mariam Hamdani, yeye alishawahi kuimba East African Melody. Kuna baadhi ya bendi wao wenzangu wana uwezo, yani wanajua. Unaona? Sasa mimi nimefika pale nashangaa, mbona mimi yeye? Akaniambia usiogope. Sasa kiuzuri ni kwamba mimi ni mtu ambaye siogopagi kuthubutu. Yaani nikitaka kufanya jambo langu, ikishanijia akili nyingine, kuna kitu kama waga kinaniambia Mpaka umefika hapa ni Mungu ndo kataka ufike hapa.
Unaweza.
Kwa hiyo ipambanie nafasi.
Okay.
Kwa hiyo tulifika pale tukaimbishwa, wale wenzangu wakaimba, mimi nikaimba wimbo wa marehemu Mariam Khamis, nakumbuka ilikuwa Paka Mapepe. Nikaimba na Viumbe Wazito. Uweze amini. Yaani nilipita mimi alafu wale wengine wakaambiwa nyinyi hapana.
Safari yao.
Kaendelee kufanya mazoezi. Nilishangaa kwa sababu kwanza nilivyokuwa naimba nashangaa watu wanajaa. Yaani watu wanatoka nje, wengine wamejaa nje madirishani. Sasa ile hali ikawa kama inanitia uoga kwa mara yangu ya kwanza.
Inakuogopesha kidogo.
Nasema Mungu wangu naimba vibaya, mbona watu wanajaa?
Sauti ya radi nini?
Hii mimi naharibu nini? Kumbe nashangaa namaliza kuimba na wananipigia makofi wote.
Makofi.
Arudie. Arudie. Nikauliza wimbo gani mwingine unaojua? Nikamwambia Viumbe Wazito. Umaskini Wangu. Akaniambia imba Umaskini Wangu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya muziki. Ilianzia hapo.
Sasa hapo hapo kati ya hizo nyimbo tatu nne, ipi ungependa kutuimbia?
Atupe. Atupe.
Mimi napenda sana kuimba nyimbo za marehemu Mariam Khamis kwa sababu watu wengi wananifananisha naye.
Okay.
Okay, Mariam Hamis.
Kamera yako ile pale inawakataa pale.
Tupe.
Twende.
Fanya utakavyofanya, umweke umwekavyo paka, mrithi kwa kila njia, mwisho atakutoroka paka. Alivyoambilinia, alivyoambilinia, mwisho ataku hivyo. Kama hivyo.
Leo tuko kweli, tupo ulimwengu mwingine kabisa yani.
Nisikia vocal hiyo.
Yaani sauti ya radi na sijaelewa, yani imekuwa mpaka ukaitwa Radi.
Sasa nani alikuwa anasema una sauti mbaya?
Nahisi labda kwa sababu ya ninavyoongea.
Subiri kwanza, ulikuwa unaimba hivi toka kipindi hicho Makutano Mabibo, ama hii ndo ilikuwa version tofauti?
Ni hivyo hivyo tu. Ni hivyo hivyo. Kwanza nilikuwa najiuliza hii sauti inatoka wapi? Yaani kwa nini naimba hivi? Mbona siimbi kama ninavyoongea?
Yes.
Mbaraka akaniambia, Sala, nimekwambia wewe una kitu. Msanii gani unampenda? Nikamwambia nampenda sana Mariam Khamis, kipindi hicho bado hajafariki. Alafu nampenda na Zuhura Shabani sana, hao ndio wasanii ambao walikuwa wasanii wangu pendwa.
Pendo.
Akanambia basi msikilize Bi Zuhura, msikilize Bi Sabaha, msikilize, yani akawa na kina Bi Mwanaidi, kina Bi Afua.
Anakupa watu wa kuwasikiliza.
Kwa hiyo akanambia kuna watu changanya changanya, lakini wewe ni pacha wa Mariam.
Changanya.
Kwa hata yeye mwenyewe marehemu alivyokuja kunisikia kwa mara ya kwanza naimba, akanambia wewe ni pacha wangu.
Wow.
Na alikubless kabisa yani.
Aliniambia hivyo sana. Na ilifikia hatua akawa anakuja kwangu. Mimi mpaka marehemu Mariam Hamisi anafariki, alikuwa anakuja nyumbani kwangu. Alikuwa anakuja kusali, lazima aje kusali nyumbani kwangu.
Okay.
Kwa mpaka anapeleka hospitali, naambiwa tumempeleka hospitali. Yaani huku mwisho alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Kwa akawa ananishauri vitu vingi sana kuhusu muziki. Fanya muziki lakini sali.
Kwa hiyo ni kama vile umekabidhiwa mikoba sasa tuseme kwa lugha nyingine.
Yani ule upacha wa kunifananisha watu.
Kumbe umekuja.
Tumekuja kujikuta na yeye kumbe ananipenda, alafu ananiambia Sala, imba hivyo hivyo kwa sababu hivyo ndivyo unavyoimba. Usiimbe kama watu wengine, yani imba wewe ni Sala, mtu akikusikia anajua huyu ni fulani.
Hongera sana ise.
Asante.
Na nimefurahi sana. Natamani pia kusikia wimbo wote wa generation ya waimbaji wa nyuma kama wanaojua.
Wa zamani.
Wa zamani.
Oh. Mfano kina Bi Fatma Isa wa Zanzibar.
Yes.
Yeah, Zanzibar, yes.
Hata ube kidogo.
Tupe vionjo.
Mapenzini kupendayo shahidi yangu Jalali, mapenzini kupendayo shahidi yangu Jalali, sabili roho na moyo na chako kiwiliwili kiwiliwili, natosheka unipayo, sitaki tena wa pili, ni dhati nikwambiayo. Oh, kama hivyo.
Unajua vijana wengi wa sasa hivi wakisikia sauti kama hivyo wanatamani wakuoe.
Ndio
Kama wakina nani?
Alafu hawana hela.
Wakina Steve au?
Ndio vijana sasa kama wanatamani kujiweka kuwa vibenteni. Haujawahi kusumbuliwa na vitu kama hivyo?
Au vibenteni? Wananisumbua lakini mimi sina hela. Mimi sina hela. Yaani
Wewe una hela bwana.
Ana sauti tu, eti ana
hapana. Nimejaliwa sauti.
Hela haziongei.
Sina.
haziongopi yani, hela zipo.
Hela ziongopi.
Mimi sina, mimi bado
Hiyo yani unasikia, nikisikia sauti najua wewe ni una hela.
inshallah naamini katika sauti yangu itaniletea hela kwa sababu
Na sisi tunaamini kupitia showcase mwaka huu utapiga hela.
Amina inshallah, amina, amina.
Kwa sababu kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano mwanamke. Wewe mwanamke, tena mwanamke jemedari, hodari haswa.
Yeah.
Jembe lenyewe.
Mashaallah. Eh.
Na kama sauti umebarikiwa unayo.
Mimi nikikuangalia yani, mimi nikikuangalia ningekuwa mimi mtoto wa Kiislamu, ninge nani?
Angeongeza namba 2 yani kwa lugha nyingine.
Sijasema hivi au maneno nasema.
Sasa mtoto wa Kiislamu manake ni sio manake hivyo sasa ni sawa.
Wavulana wengi wa Kiislamu au wanaume wengi wa Kiislamu wanakwambia hiyo ni suna.
Suna ya Mtume.
Yaani suna wao wanaionaga ni hiyo tu. Hiyo ndio suna wanaonaga wao ni kubwa. Hapo ndo ninaposhangaga mimi wakati kuna suna nyingi tu lakini hazifanyi.
Ingine sio suna.
Mimi suna nyingine najua ni kuweka ina, ndevu ina.
Ndevu. Hina hata hiki kidole cha mwisho.
Hiki ndio ya mwisho shafanya hii suna hiyo. Bado suna hiyo nyingine tu.
Hiyo pia ni suna. Sasa inabidi utimize zote.
Zote. Azifanye hiyo hiyo ya mwisho. Sio hiyo aipe kipaumbele, nyingine azifanye za mwisho.
Hiyo sio ya mbele. Alafu nyingine ukazisahau.
Okay. Kwenye kipindi chote ambacho umekuwa unafanya muziki, kitu gani ambacho umewahi kukutana nacho kwenye stage ukasema hii ni sehemu ya historia yangu na siwezi kusahau?
Nakumbuka nilikuwa naimba Vingunguti. Wakati naimba nikawa naokota pesa hivi chini. Kuna mtu akaja nyuma yangu. Yani akaja, mimi sijui yani kama huko nyuma kuna mtu. Kwa hiyo akawa kama anataka kama
Kusukuma au?
yani kama kunigusa, sijui umenielewa. Yani kunigusa, tutumie tu kauli hiyo. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa sijui, mimi niko naokota pesa naziweka. Naokota naziweka. Sana shangaa ghafla muziki ukazimwa. Kina Marehemu Tizo nakumbuka ndo alikuwa anapiga. Ambaye alipata ajali kwenye ajali ile ya Five Stars. Akazima muziki. Sasa mimi nageuka, nakuta yule mtu kashakwidwa, yani wanampiga. Nauliza kuna nini? Ananiambia, wewe vipi wewe mtu kakaa nyuma yako wewe uone? Naambia mimi sijui. Kwa sababu nilikuwa akili yangu iko huku.
Yaani wewe ulikuwa una hela ndio maana. Sio kama yaani ulikuwa unawaza hela.
Nilikuwa nawaza hela kusema ule ukweli. Sasa nikamwambia mimi sijui. Kwa hiyo pia sometimes hizi kazi zetu zinatugia changamoto kwa sisi wanawake.
Okay.
Mtu mwingine anaamini ukiwa umesimama pale unaimba basi unatafuta kitu kingine mbali na kuonyesha kipaji chako.
Yeah, au wewe kama ni mwepesi au yaani chochote kile mtu ambacho anajisikia kukifanya anaweza kukifanya kwa muda ule.
Anaweza kufanya. Ndio mtihani ambao tunakutana nao. Yaani unaweza kushangaa mtu anakuja anakuwekea hela alafu ameandika namba ya simu. Nishakutana nazo sana hizo. Namba za simu.
Namba za simu unazipiga au?
Au mtu anakuwekea hela anakuwekea na funguo.
Sipigi, mimi natumia hela.
Ah, sawa.
Namwachia mangi,
Unatumia hela?
Ah, sawa, sema ukweli.
namwambia wallahi sijawahi kuwatafuta, sijawahi.
Si kama lakini hela unachukua.
Hela unachukua.
Hela nachukua natumia.
Kwa namba unamwachia Mangi.
Namwachia mangi. Akiniuliza vipi mbona, niambia bwana hela nitunzwa jana. Wewe baki nayo tuishi nayo mimi nige.
Oh, yani hela inaandikwa namba ya simu.
Namba ya simu.
Wewe unaenda kumwachia Mangi kufanya manunuzi dukani. Ah, hatari.
Sawa, nikikusikia kwa lafudhi yako napata shida kidogo kujua wewe ni mwenyeji wa wapi.
Kwa
Hem, niambie.
mimi ni Mdengereko.
Mdengereko.
Mama yangu mzazi ni Mgindo wa Kilwa.
Kilwa. Na baba?
Ah,
Baba yangu Mdengereko.
Kwa hiyo ni OG Pwani yani.
Mdengereko.
Mtu wa pwani.
Okay. Mi basi nilikuwa nikisikia najua pengine umetokea Unguja hivi au Pemba.
Wengi wanaamini ni hivyo Utanga. Labda kwa sababu nimeishi na wao watu sana.
Pwani pwani eh. Okay.
Mi sijaishi sana na wazazi wangu.
Okay.
Yani asilimia kubwa mi nimeishi sana na watu baki.
Sawa sawa. Mi naomba niimbie wimbo wa Hama Q aliyekuwa mume wako. Wowote tu ambao nipe zawadi mimi. Maana mimi niko upande wa Hama Q, tumekubaliana Irene yupo upande wa Salha. Kwa mimi upande wa Hama Q na request wimbo
Tunajuta. Tumelikoroga haya.
Sana. Gani? Haya, sawa.
Au umesahau kabisa, unajua tumesahau.
Nazikumbuka.
Ah, okay.
Tunazikumbuka. Hapo mwanzo nilidhani mi unanipenda lady, ukikaa na wenzako unaniponda kwa nini?
Endelea. Nilikuwa nakubaka. Tuendelee sawa.
Sidhani kama moyo wangu ungeutenda lady, penzi langu kurudia kwako sitoweza. Hivyo.
Ongeza kidogo, ongeza kidogo.
Hapana, endelea kidogo sasa. Mimi niseme niko upande wa Makiu. Tuendelee.
Ongeza kidogo.
Mbona mnazidi?
Tuendelee kidogo.
Tuongeze kidogo.
Tupe nyingine au uendelee kidogo.
Ipi sasa jamani?
Tuchagulie wewe, yani sisi hatuna shida yoyote ile ambayo Hama Q.
Chagulie, yaani ziko nyingi sana.
Hata pembe la ng'ombe.
Hata pembe la ng'ombe.
Twende.
Hapo.
Haya, sawa. Ulinipa gharika, gharika ya moyo, moyo ukausuka, nataka kubwaga moyo, Sasa nimefundishika, muda usiupe choyo, kwangu umeshafutika, sinilete mayoyo. Gharika ya moyo ndio ilonikondesha, kulazimisha moyo kupenda pasipopendeka, nikaubeba mzigo usiobebeka. Hivyo.
Ama akiwa na sauti.
Na saha na sauti.
Sawa na sauti. Sasa hivi kwa nini mliamua? Hivi kwa nini mliamua kuachana?
Kwenye maisha sio sisi tu watu wa kwanza kuachana.
Yes, yeah.
Kwa hiyo inapofika wakati mtakutana, mtaoana, mtazaa, mtaishi, lakini ukifika wakati wa kuachana mtaachana.
Ila sisi tunaombea kwa Allah. Kama Mwenyezi Mungu akiamua mrudiane, basi mrudiane.
Akijalia. Sema amen.
Kama Sema amen.
Mimi siwezi kuitikia amen.
Kwa nini?
Siwezi kwa sababu tayari
Kwa unapingana na Allah?
Siwezi kumpinga Allah.
Unampingia Allah.
Hayo sasa ni ya kwako wewe, sio ya Allah.
Kwa nini hawezi kusema amen tu?
Hapo umesema wewe.
Subiri kwanza amalize, kwa nini hawezi kusema amen?
Hajasema Allah.
Nimesema kwa mfano. Allah akitaka mrudiane, sisi tunawaombea. Sisi wanadamu, mimi na IK tunawaombea. Kwa nini hutaki kusema amen?
Sitaki kwa sababu hayo maisha yalishapita huko. Na
Nimesema kwa mfano.
Mimi sitaki mfano.
Mfano anataka tuongee uhalisia.
Yaani Tubaki tu kwenye uhalisia, kwenye maisha lazima yaendelee.
Na kazi iendelee, na sanaa ni ajira.
Sanaa ni ajira. Kazi inabidi iendelee. Sawa, mimi nataka tukatazame Ananisumbua, lakini kabla kwenda kutazama, tupe kipande kidogo cha Ananisumbua kwanza.
Sawa. Oh.
Alafu nitakuuliza tukitoka kutazama wimbo uliuandika ukiwa na maana gani?
Maana taarab nyingi huwa zina na mtu anaimbiwaga yani siku zote yani.
Maana
Tunajua tunaamini hivyo.
Sawa, mimi nitaimba tu chorus kwanza.
Sawa.
Huyo mwambieni ananisumbua, mimi sina haja naye, ananisumbua. Huyo huyo mwambieni ananisumbua. Twende tukaitazame video.
Asante. Okay, mtazamaji, kama ndo naungana na sisi kwenye showcase, mimi ni Timothy Chelula aka TC aka mtoto wa Mlali, niko na Star IK.
No, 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 tafadhali. Star nishaifuta miaka iliyopita kabisa. Uko na IK the host.
Sio miaka iliyopita, mwaka uliopita una wote.
Miaka mingi sana sema sisi kutumia neno star. Mimi ni star.
Au wewe ndo wale ambao ananisumbua?
Of course wewe unamsumbua na baadaye atakwambia kwa nini unamsumbua, lakini uko na mimi ni IK the host, hamna neno star kwenye IK the host.
IK the host.
Yes, mtoto wa Songea na Bukoba.
Tuko na Salha. Salha, nijibu sasa swali langu.
Lipi hilo?
Kwa nini Ananisumbua? Hayo uliandika Ananisumbua.
Ananisumbua ni wimbo ambao mimi nimeandikiwa.
Umeandikiwa?
Nimeandikiwa na K Naksh.
Okay.
K Naksh, ni nyimbo hii tu umeandikiwa ama ni nyimbo nyingine unaandikiwa au zote nyingine unaandika wewe mwenyewe?
Ananisumbua nimeandikiwa. Ile niliyoimba na Kayumba Nitajaribu nimeandikiwa. Kuolewa pia aliniandikia Swabri. Ila ilikuwa idea yangu.
Okay.
Alafu Kadange pia aliniandikia Swabri Medit. Na wimbo wangu mpya ambao sasa hivi unaitwa Polex wangu.
Polex wangu.
Pia ameniandikia.
Polex wangu video haijatoka bado.
Kwa hiyo ni kama vile Wewe unatoa idea ila unaandikiwa.
Bado. Ila kama
Kwa hiyo Ananisumbua nilikuwa anapewa ujumbe mtu yani.
Ananisumbua ni wimbo ambao nimeandikiwa tu.
Okay. Kajitetea vizuri mno
Nimeambiwa Salha kuna wimbo nimekuandikia. Hata Polex wangu ni huyo huyo ambaye yeye aliniandikia Ananisumbua, kaandika tena Polex wangu.
Jirani yako Umemkomesha. Maana nataka kuuliza kwa nini ananisumbua, kumbe umeandikiwa.
Mimi nimeandikiwa.
Huyo mwandishi kwa nini anakuandikia Ananisumbua, alafu tena anakuja kuandikia Pole ex wangu?
Pole
Kwa maneno yake yani kwa sababu hata mimi nilimuuliza kwa nini hivi.
Kwa nini anakuandikia wewe hizo nyimbo?
Akanambia nakuandikia hivi kwa sababu hizi ni nyimbo ambazo sasa hivi watu wengi wanazipenda. Yaani tunaangalia watu nini wanapenda, mashabiki kitu gani wanapenda. Watu sasa hivi wamekuwa sawa kweli kwenye mahusiano.
Kwa nini asingekuandikia turudiane, nakupenda, Nimemiss penzi lako?
Nakupenda ex wangu.
Nitamwambia.
Mwambie TC anasema hivi, anataka kusikia turudiane, Umeniandikia turudiane, anataka kusikia nimemiss penzi lako.
Nimemiss penzi lako.
Kwani wewe sawa, nikuulize kitu. Wewe mpenzi wako kwako anapenda kitu gani? Kuna kitu gani anapenda kutoka kwako?
Kwenye mwili au labda maisha?
Vyovyote ni kwenye mwili wako, kwenye nini?
In general.
Anapenda tu macho yangu na midomo.
Na midomo.
Ndo ananiambia hivyo anapenda.
Kumbe kweli. Mbona si nilitoka kwa nikwambia?
Yaani sawa naye baada ya kupindisha umepita mule mule ambapo TC alipita mwanzo, tukamgomea wote wawili, tukawa team. Sasa hivi umeniangusha mimi mwenyewe.
Akiona interview atashangaa mbona kaongea uongo. Ndio anaonekana muongo.
Watu wanalinda penzi.
Awe. Najua ataangalia showcase, asiangalie mchezo.
Kwa nini hawa uongea, yaani kuna kitu gani kinaendelea?
Wewe huyu mwingine sio mimi.
Kitu gani ambacho ukipendi kwa mpenzi wako afanye?
Sipendi awe mbishi.
Mbishi.
Ni sipendi awe mbishi.
Kwa nataka ukiongea wewe ndo afanye moja kwa moja.
Yani inategemea na kile unachokibishia. Kama kina sababu, nakupa sababu, nakupa na maana ya kukibishia. Basi unatakiwa tu unielewe kwamba huyu mtu alichokisema ni kweli.
Anamaanisha.
Anamaanisha. Sababu mimi hata kama nikikubishia pisi nitakwambia usivae hiko kiatu. Ukiniuliza kwa nini nisivae, nitakwambia labda sijataka uvae. Kwa sababu nguo unayovaa haiendani na hicho kiatu. Hiyo ni sababu.
Okay.
Au labda hiki kiatu kimechanika, kimekatika. Kwa hiyo huwezi kuvaa, unatembeaje na kiatu kimekatika?
Lakini umetoa mfano kwamba hiki kiatu changu haiendani. Ni mfano tu.
Sio wewe, yani nimetolea mfano. Wewe umemechi vizuri
Sawa, hapo umeongea swala la kiatu ndio nimegundua kwamba leo TC mjomba amevaa kiatu kipya.
Sio kipya
Yaani aidha amepaka yani amekiosha au kama ni kiwi basi imepakwa kiwi.
Kimewaka sana.
Yani kimewaka.
Hakina kiwi. Hii tena ni very simple shoe.
Subiri basi, usijitetee, subiri kwanza. Yaani kuna kitu kwenye hicho kiatu leo.
Basi
Ndio maana miguu naona haitulii, yani imekata muda wote pale.
Ndio maana alinuka akacheza. Sawa.
Mimi nimecheza ni wimbo mzuri.
Nipe tano sawa. Nipe tano sawa.
Nimecheza, nimeguswa na wimbo na maneno yake yananisumbua.
Sawa.
Kama nilivyoguswa na wimbo wa ex
Pole ex
Pole ex wangu.
Pole ex wangu. Nisikie verse moja ya Pole ex wangu.
Nilidiliti mapenzi faili lilipotea, nimebadilisha kozi mapenzi nimesomea, huduma yangu na dozi imezidi maridhawa, na yamiliki mapenzi tena nayajulia, aliyenipata na kula raha, aliyenipata na kula raha, tena amejisahau, yupo dunia ya tatu, namlewesha mapenzi. Wewe ulinidharau ukaniona si mtu, kama hivyo.
Yaani hii ni kweli pole ex wangu. Katika zote naona hii ni kweli pole ex wangu.
Unaitaka suluhu ya nini? Uliniacha mwenyewe njiani, kaniokota mwenzako jamani, kanibeba kwa mbeleko moyoni. Pole nakupa pole mwenzangu, pole ex wangu.
Kwa kweli pole ex wangu popote kule ulipo. Kutoka kwa Salha.
Mimi sina ex.
Mimi nimeimba tu na mimi najimbia.
Kwa nini? Una ex mwongo anatuongopea. Anatuongopea, unatulisha matano.
Mimi lakini ex wangu siwezi kumpa pole.
Kwa nini?
Kwa nini nimpe pole?